Sasa huyu bwana ukisikia swala la kwenda kanisani, alafu anza sasa. Maana kivi ana shida gani kivi? Yaani kivi ikifika muda wa kanisani ndo alifanya analala usingizi unamkuta. Ana miguu haisikiki kama mtu anakuja. Kivi. Vipi?
Sawa.
Mbona hivi?
Niko sawa.
Sawa? Ibada inafanyika kivyovyote. Ah, twende.
Mimi siendi bwana huko.
Eh? Hatuende kutembea hivi si tuenda kanisani, twende. Hii
Mjomba, hebu nisikilize basi mjomba. Wewe si unaenda kanisani?
safari ya kanisani.
Wewe nenda, mimi nipo bwana.
Ah, lazima twende wote wewe, acha mambo kishenzi. Mimi niende nikachukue swabu peke yangu. Twende nipate na swabu zako za kukulazimisha kwenda kanisani. Twende. Haraka.
Mjomba, mimi sasa hivi na mambo yangu bwana. Mimi na mambo yangu hapa, inabidi nitoke nikafanye mambo yangu. Sasa ukisema tongozane mimi nitashindwa kufanya vitu vingine.
Ah, oh. Una mambo yako tofauti na Mungu.
Ah. Yaani sijamaanisha kwa hivyo unavyoongea mjomba.
Ila
Na vipengele vyangu naviweka sawa, mimi kanisani nitaenda tu. Wewe kama unaenda wewe nenda.
yaani vipengele hivyo unavyoviweka sawa, vipengele kama vipi sasa?
Alafu kanisani tulazimishane kama hivyo mjomba.
Vipengele gani wewe unavyoviweka sawa?
Mimi mwenyewe na shughuli zangu za kufanya, mimi si kijana bwana.
Yaani shughuli zako na kwenda kanisani vinaingiliana vipi? Hebu wewe ongea vizuri bwana, usinikatie kati maneno mimi bwana. Ongea na muuni mwenzio hapa. Nataka nielewe sababu ya msingi inayofanya usiende kanisani nini?
Nisikilize kwanza basi mjomba.
Ndio nakusikiliza.
Ibada ipo tu. Sala ipo. Umeona bwana? Sasa unavyonilesi hivyo sasa kama unanilazimisha.
Sio na kulesi na lazima nikulazimishe. Kwa sababu nimeambiwa vitu vya kulazimishana ni hivyo.
Ndio mwenyewe.
Ibada ni lazima tukumbushane, lazima tulazimishane. Wewe huwezi ukakaa kia sala sala tutaki kufanya ibada. Wewe kama umeamua leo unatoka hivi kiuniuni, twende kanisani. Acha mambo ya kishenzi, hamna kushinda nyumbani. Twende kanisani.
Mjomba, mwisho wa siku utakuja kuniona mimi nadharau. Mimi utakuja basi sawa. Wewe nenda, ukifika mimi nakuja. Kwa sababu siku zote mimi naenda kanisani mwenyewe. Leo wewe weje unanichukua kama hivi mjomba? Vitu vingine nataka kuharibiana bwana, na mimi mwenyewe na mambo yangu mengine.
Yaani wewe Kev.
Ah.
Mambo yako hayo mambo gani ambayo tunasema yanakana uwepo wa Mungu? Mambo gani hayo?
Wewe ndo unataka ufanye hivyo. Yaani wewe unataka iwe hivyo.
Yaani hakuna mambo ambayo yatakuzuia usifanye ibada.
Mjomba.
Fanya ibada uendelee na mambo yako.
Sawa, sijaoga. Subiri basi nikaoge. Subiri nikaoge.
Mungu mwenyewe na vitabu vinasema njoeni wachafu nami nitawasafisha.
Subiri nikaoge, mimi mchafu. Mchafu.
Wewe mchafu hujaoga, twende huku ukasafishe. Twende.
Hapana, mimi naenda kuoga mjomba. Wewe tangulia. Kwani mjomba kila siku Jumapili tunaongozana wote mjomba? Jamani mjomba.
Wewe kinachofanya tusiende wote kitu gani?
Alafu mimi sitaki tu kuongozana na wewe kwa sababu hapo utakuwa unaniforce.
Yaani kwa nini hutaki twende wote kanisani? Ina maana wewe basi kumbe uendage kanisani. Sasa leo ndo tunaenda kanisani.
Kanisani mimi naenda na nafika. Na nikifikaga na sali, nikimaliza kusali naondoka nafanya mambo mengine.
Uongo, usingekataa bwana wewe, twende.
Kwani kila siku mjomba unanipeleka wewe mjomba wangu?
Leo ndo nataka, yaani leo kama kuna machari, kuna kitu kimefanya ting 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 ting, kime click. Wewe uendagi unachukuaga sadaka bure, na nikipiga mahesabu sadaka mnamna ile 600,000 700,000. Kwa sababu kila siku 5,000, kila Jumapili 5,000, kila Jumapili ngapi? Jumapili ngapi?
Basi sawa mjomba.
Hela nyingi imepotea. Twende kanisani.
Basi sawa mjomba, fanya vipi? Mimi kwanza acha nikaoge.
Sikiliza.
Nikaoge, subiri kwanza.
Maandiko yanasema njooni wachafu nitawasafisha.
Naenda kuoga. Vyombo vichafu ndani sijafagia. Wewe si ndio umeniamsha sasa hivi umenikurupua mjomba niende kanisani?
Vyombo vichafu si vya kwetu.
Vya kwetu sasa.
Kufagia si kwetu. Twende kwanza kanisani. Leo tunaenda kanisani. Yaani hamna kisingizio, twende. Changamka, twende. Hata ukitaka kitumbuaze leo tunaenda kanisani, twende. Ah, twende.
Mjomba, nisikilize bwana mjomba. Ah. Mimi acha basi nifanye hizo kwanza, alafu kwanza sikiliza kwanza. Wanaoenda kanisani wengi ni watu wenye madhambi zao. Umeona? Sasa ukiangalia dhambi, mimi sina dhambi yoyote, sina ubaya na mtu yoyote, si ibi, si mtukani mtu, sifanyi kitu chochote cha ajabu.
Sina dhambi ya aina yoyote. Kwa hiyo kanisani mimi nitaenda. Sawa, kama ninavyoendaga zile Jumapili naenda mwenyewe, sawa naenda. Sasa unavoniforce kama mimi nina madhambi kibao ya kusema kwamba nikienda kanisani nitapunguziwa sana hayo madhambi.
Kumbe
Wewe mjomba nenda bwana.
hapo ndo nimekuja, hapo ndo nimekuja kugundua kitu.
Kipi?
Kumbe wewe ndo unafanya riziki zinakuwa ngumu. Wewe ndo unafanya mambo yanakuwa magumu. Vitu haviendi havikai sawa kwa sababu yako wewe. Wewe mtu gani ambaye kabisa eti unasema kabisa kwamba oh, mimi sina dhambi, sija kufanya dhambi yoyote. Wewe mtu gani? Wewe malaika? Binadamu wote hatujakamilika, lazima tutende makosa. Wewe unasema una dhambi kwa nini? Wewe malaika?
Mimi sio malaika mjomba.
Kwa nini utendi dhambi? Yaani haya basi unashindwa kuwa na zile dhambi kubwa kubwa, labda umeua, umebaka, umefanyaje? Hata hizi ndogo ndogo umemsema mtu. Umeamua tu kumpushi mtu ataka upigane naye pale mtu mbili kujipima kama mwanaume.
Mjomba, naomba basi na mimi unisikilize kwa makini unielewe mjomba wangu.
Hata kumsonya mtu.
Mpaka nimekwambia mimi sina dhambi, ina maana mimi sio mtu wa hivyo. Siwezi kumjibisha mtu vibaya.
Hilo kosa mtoto wa kiume unakosaje dhambi?
No.
Unakosaje dhambi? Yaani we nani? Mitume yenyewe ilikuwa na dhambi, we nani unakosa dhambi? We nani? Lazima utende dhambi, umtikise kidogo, sagodi aelewe kaumba kiumbe wa namna gani. Hapo utashindwa kueleweka we nani? Utashindwa kueleweka. Kumbe ndio maana hutaki kwenda kanisani.
Sasa mjomba, mimi naona kabisa wewe ndio unanitafutia mimi dhambi. Yaani kama dhambi wewe ndio unataka kunipa mimi. Mimi sina kitu kibaya mimi katika nafsi yangu hii hapa.
Basi wewe lazima ukutane na majaribu ili mradi ili ujue uwepo wa Mungu.
Sina kitu kibaya chochote.
Sawa Kevo? Wewe lazima ukutane na majaribu. Sasa unatakiwa ukapange. Hii kitendo cha kukaa bure, unakula bure, unalala bure, hii nayo inakufanya kweli usiwe na dhambi. Ukienda kupanga utajua jinsi gani ya kumpiga saundi mwenye nyumba, utajua jinsi gani ya kumuongopea mama ntilie ili ule, utajua jinsi gani ya kuchezesha ili ule. Utakuwa unakopa sana. Kweli. Hapa sasa wewe Kevo utabidi uame.
Sasa mpaka unafikia maneno kuongea maneno hayo.
Hapo mimi ninachotaka wewe ukue, wewe bado hujakuwa, uwezi ukakosa dhambi mtoto wa kiume. Ina maana wewe hata hapo ulipo madeni huyajui. Wewe hauna hasa hapo, hauna sijui nani, hauna kausha damu kwa mtoto wa kiume sasa.
Kwa hiyo hasa kausha damu sijui nini nini ndo dhambi hizo mjomba.
Huo ndo wanaume. Lazima ukope hata kama una matumizi nazo.
Sawa, kwa hiyo nikienda kanisani nikisali nasamehewa.
Zikope.
Wewe umesali mara ngapi?
Si ndio maana kuna mimi nanenepa. Hizi dhuluma. Na dhulumu nasafisha, na dhulumu nasafisha.
Kwa unanenepa unakonda, unanenepa unakonda, unanenepa unakonda.
Lazima uchezeshe, lazima uchezeshe ili mradi ujue.
Sasa mimi sitaki kuwa na dhambi kama zako wewe mjomba, mimi niache hapa kanisani, mimi nitaenda hapa.
Wewe swala la kukuacha mimi nishaelewa na kuacha. Lakini ninachokifanya mimi wewe unatakiwa ukapange ili ulipe kodi, ili utafute chakula chako mwenyewe, ili ujue unalalaje, unaamkaje. Ukishajua hivyo vitu lazima utajua watu wanakopa vipi, dhambi zinapatikana vipi, na dhambi zingine. Ndio maana unaambiwa kuna dhambi za bahati mbaya, kuna dhambi za makusudi. Sasa huwezi ukasema peti huu mimi sijatenda dhambi, sijui fanya. Huwezi kuwa msafi namna hiyo bwana.
Mjomba.
Kevo, sawa? Katika vitu ambavyo unatakiwa kufanya, panga vitu vyako vizuri.
Mjomba mimi
Panga vitu vyako vizuri, sawa sawa? Panga vitu vyako vizuri ili tuelewe hivi vitu vinaendaje na vinakaaje. Ila kwangu mimi sasa siwezi kukaa na mtu ambaye dhambi hana. Yaani kama dhambi una, ina maana tutashindwa yaani haya mimi nakuelimisha kwenye nini?
ya mama, yaani mjomba.
Kama leo tunakubembeleza. Leo nakubembeleza swala la kwenda kanisani.
Hivi mjomba, samahani, samahani, samahani.
Umeniambia dhambi una. Tutaongelea nini sasa?
Naomba unisikize kijana wako, samahani.
Haya nakuonyeshia dili la kwenda kudhulumu. Ina maana utashindwa kudhulumu, dhambi una. Ina maana tutashindwa kupiga hela hapo.
Sasa ndio maana nimekwambiaje mjomba, wewe unanipa mimi katikati ya dhambi ambayo mimi sina dhambi hizo, wewe ndio wakwenda kanisani mjomba.
Ndio maana kuna msamaha Kevo, ndio maana kuna msamaha. Msamaha umewekwa ili ukikosea uombe msamaha. Wewe mtu gani unakaa unakuwa ukosei bana? Lazima ukosei ili uombe msamaha. Haya utakuwa unasamehewa nini sasa? Haya tunakaa tunahubiri msamaha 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 msamaha. Wewe mtu wenyewe ukosei, haya utakuwa unataka kusamehewa na nani sasa?
Mimi acha nikaoge mjomba. Wewe bwana, wewe si tapeli, unaiba.
Wewe hapo oga. Wewe oga.
Kumbe mjomba wewe tapeli unaiba.
Kevo.
Watakunyosha wewe. Wewe nenda kasamehe madhambi yako.
Oga. Ukishamaliza kuoga ile pazia fungua. Toa Solex. Ukirudi natoa Solex. Toa ile pazia iweke chumbani kwangu. Sawa. Wewe hapo panga panga vitu vyako kwenye meza pale kuna 3000 chukua hiyo nauli inatosha. Sasa uwezo ukakaa tu mwana uwezi. Yaani mimi ninachojua mwanaume unatakiwa uwe fighter. Mwanaume unatakiwa uwe mpambanaji.
Mjomba, wewe kisirani sana bwana.
Mwanaume unatakiwa usilizike.
Mjomba wewe bwana kisirani sana mjomba bwana.
Wewe unakaa kabisa rafiki yangu, hujai kumkopa mtu, hudaiwi na mtu yoyote. Hata siku moja mtaani hujai kusema jamani yule kisimpite, yule omba omba, hujai kuambiwa kitu kama hicho. Hujai kuitwa yaya. Wewe mdoto unaitwa Kevi, Kevi ndio jina gani hilo? Unatakiwa ubadilishwe majina. Watu wakuite Yaya, watu wakuite Selemani, watu wakuite Side. Wewe unakaa unaitwa jina moja tu afu unakubali mambo ya kishenzi kabisa, unasema kwanza unakaaje una dhambi? Kevo toka saizi.
Motherfucker.
Shenzi.
Motherfucker.
Paka.